Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY. Tuko hapa na CARRYMASTORY na yeye bwana pia ameweza kutia neno kuhusiana na hii issue ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuwa wameachana. CARRYMASTORY kwanza ameanza na hii issue ya Zuchu kuwa amesema kwamba yeye pamoja na Nasibu Diamond Platnumz hawako pamoja. Anasema najua hii kitu ilikuwa ni yetu, lakini kama mnavyojua ni ngumu sana kumwacha mtu ambaye unampenda. Lakini hii naomba Mungu iwe ya mwisho na nianze maisha yangu mapya. Mapenzi ni heshima, lakini kwa bahati mbaya sana iko kitu kimekosekana kwetu. As for now bado tuna kazi za pamoja. I wish him and his family the absolute best. Tumeishi vizuri, lakini nadhani hii sio riziki. Mwaka huu nimejifunza kusema hapana kwa kila kitu kisichonipa furaha. Ama baada ya kusema hayo, naona kabisa naenda kuanza ukurasa mpya wenye maisha yaliyojaa furaha, uhuru pamoja na amani. As for now, kazi iendelee, and I'm single. You are truly Zuchu. Na CARRYMASTORY akaja akasema haya mimi niliyajua maneno ya Zuchu kwa umma baada ya Diamond Platnumz kuposti video akiwa na Zari the Boss Lady. Lakini pia CARRYMASTORY akaja akachukua ujumbe wa Diamond Platnumz ambao unasema basi bwana wadau, kama mlivyosikia matikiti yamenidondokea. Hivyo anahitaji sana huruma pamoja na ukaribu wenu kipindi hiki cha ujane wangu, ili walau kupata nguvu na faraja kwenye kipindi hiki kigumu. Na CARRYMASTORY akaja akasema kwamba kumekucha, ila Diamond mjanja kweli, anajifanya kama kaachwa, kumbe yeye ndo kaacha. Anasema Zuhura hana jeuri ya kumwacha Big Boss. Yakaja akasema wanataka kuzima show ya Harmonize Moshi, hawana lolote. Kwa sasa kwamba sasa show ya bar kweli ni kitu ya kuambia watu. Yakaja akasema na ndio washaizima sasa, kaini kwa kutulia. Kwa sasa kwamba wachawi wenyewe ndo nyinyi. Asiwe na jeuri kwa nini? Anasema kwani Zuchu si ana hela zake? Hebu kuweni bwana. Kwa sasa kwamba hapo hao kwamba wapo hao young famous and kwamba young famous and rich. Anasema kwamba imeshamaliza kufanyiwa editing, ni muda wa kuitafuta promo sasa. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa yani Simba la Masimba Dangote ninayemjua mimi apende maswala kwamba apende kaswala kakonde kwamba apende kaswala kakonde aache kula mbogo mwenye nyama zake. Anasema kwamba hili lilikuwa ni swala la muda tu, sasa Simba amerudi mawindoni. Mwingine pia akaja akasema kwamba anaweza kama ameona mzee baba amedata. Akaja akasema kwamba subiri show baadaye au utakuta wapo wote pamoja. Mwingine pia akaja akasema lazima Zuchu tulimwambia kwamba unatumiwa tu, haupendwi, wewe unajifanya kwamba wewe anajifanya yeye ni mtamu sana, wacha pambane na hali yake. Anasema kwamba aliyeachwa sasa hajali wala nini. Akaja akasema pia kwamba hawa watu sio wa kuamini kabisa, maana hawa kwa social media wakiamua kutingisha mji wanatingisha kweli kweli. Kwa sababu kwamba Simba mimi nakupendaga sana jamani, naomba sasa hivi iwe zamu yangu basi. Kwa sababu kwamba show ya Zanzibar hiyo ni kiki. Kwa sababu kwamba tumechoka kumaliziwa bando zetu na kuchezewa akili. Mlipotongozana mlituambia haya, kazi imeanza. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Mwingine pia akaja, by the way, CARRYMASTORY pia hapa kwa Diamond Platnumz akaja akaweka comment kwamba Diamond Platnumz amejifanya yeye ndo kaachwa, kumbe ndo kaacha ise. Yakaja akasema CARRYMASTORY, yani Insta bwana, ukilala kidogo tu umepitwa. Kwa sababu kwamba CARRYMASTORY Mondi ni mnafiki sana huyu. Si ndo alisema kwamba ni kuchoka na kupiga matukio mpaka unasepa mwenyewe. Kwa sababu kwamba CARRYMASTORY before Zuchu hajaandika waraka wake, leo hii Diamond Platnumz alishamwacha kitambo sana. So hapa anasema kwamba Zuchu kabla kuandika hatua waraka wake leo, Diamond Platnumz alikuwa ameshamwachaga long time ago. Yakaja akasema pia kwamba ai, wewe umejuaje kama kaachwa? Kwani wewe ni Mungu? Kwani yeye ni Mungu hawezi kuachwa? Yakaja akasema kwamba ni kiki ya reality show yao ya Young Famous and Africans. Yakaja akasema pia kwamba ndo tabia ya wanaume, kama akitaka anakupiga matukio, kama akitaki anakipiga matukio mpaka kinaondoka chenyewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba Ila wewe dada unahangaika mno aisee, kama maiti iliyokata roho. Anasema kwamba haijijui ni ya motoni au peponi. Yakaja akasema Mondi ameyeyushwa sana aisee, kwa sababu kwamba pole sana kaka, sio riziki utapata wa kufa naye. Huyu akaja akasema pia kwamba naam Chibu, kwa sababu kwamba Roma alisema hawa jamaa wa Krini wamejipata sana, kwamba hawa jamaa wa Krini wamejipata sana, content zao ni moto. Yakaja akasema kwa hiyo kaka Diamond Platnumz na wewe umepigwa chaga. Yakaja akasema pia kwamba kwa hili kama wewe ndo mwenye makosa sitakuwa upande wako kenge wewe. Kwa sababu kwamba kigumu wapi Simba wakati wewe mkali wa hizi kazi. Kwa sababu kwamba nasemaga baada ya Valentine tu kuna kuaga na majanga kibao. Valentine ni kama restart point. Yakaja akasema pia kwamba relax Biggie. Mwingine pia akaja akasema kwamba hakuna watu wanasonya kama waliotoa nyimbo leo. Akaja akasema pia kwamba hapana kiredio, anasema usiwe hivyo, usijidanganye, usijiingize kwenye makundi ndugu yangu. Hapana ise. Okay, Shadida akaja akasema mtihani huu. Akaja akasema mambo ni mengi leo, hatujui tushike lipi. Akaja akasema kwamba nakuletea kwamba nakuletea mahamuri ya pole Simba wetu, gunia zima likufae na Ramadhani inshallah. Eliudi akaja akasema kaka, kwa kipindi hiki tulie, kwamba tulia tu huko kwa dadako Mama T. Anasema kwamba ukikaa sawa ndo utarudi huko. Na mwingine pia akaja akasema kwamba mmenimaliza sana kwa kweli, nimeumia sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anyway, wacha maisha yaendelee. Anasema mashabiki zangu wa WCB account imerudi, mnifollow. Okay. Akaja akasema Diamond pole sana ise, bwana mjane.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.